Amina.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord just once again.
Bwana Yesu asifiwe kanisa tena.
I thank God that I have got this opportunity once again
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii tena
that we can share his message.
kwamba tushiriki ujumbe wake.
I hope you are fine
Ninatumaini hamjambo
and the Lord has been good to you today.
na Mungu amekuwa mwema kwenu leo.
And this is why you are here to get the message from above.
Hii ndiyo maana uko hapa ili kupokea ujumbe ambao tumeuandaa.
I thank the pastor too
Ninamshukuru mchungaji pia
for giving me this chance
kwa kunipa nafasi hii
that I can bring the message of God to you today.
kwamba nilete ujumbe wa Mungu kwenu leo.
Without wasting the time,
Bila kupoteza wakati,
let us go direct to our today's message.
twende moja kwa moja kwa ujumbe wa asubuhi ya leo.
It says, evil missions can bring positive results.
Inasema mpango wa mwovu unaweza kuleta matokeo chanya.
The evil mission can bring the positive results.
Mpango mwovu unaweza kuleta matokeo chanya.
As we are living in this world,
Na tunapoishi katika ulimwengu huu
we come across a lot of things
tunakutana mambo mengi sana
in our families,
katika familia zetu,
in our working sites,
katika maeneo yetu ya kazi,
and in wherever we can be, you can come across a lot of things.
na kokote unakokuwa unaweza kukutana mambo mengi.
You may come across a lot of challenges.
Unaweza kukutana na changamoto nyingi sana.
Some of those challenges are very danger.
Zingine ni za hatari
And some of those challenges have been planned by the people who are very close to you.
na zingine zimepangwa na watu wa karibu sana na wewe.
And some of those challenges sometimes are being planned by the people whom you share the blood with.
Na changamoto zingine zinasababishwa na wale ambao unachangia nao damu kabisa.
Some of the challenges sometimes can even be caused by the people whom you didn't expect.
Changamoto zingine zinasababishwa na watu ambao hata hukuwatarajia kabisa.
And some of those plans, evil plans, can be planned in a very secret way.
Na mpango mingine miovu inaandaliwa katika nafasi za usiri sana.
They are being planned secretly.
Zinapangwa kwa usiri mno,
But they are there in order to attack you.
lakini ziko pale ili zikushambulie wewe.
Today I'm here to ensure you
Lakini leo niko hapa kukuhakikishia
that in whichever kind of the plans that the devil can be planning,
kwa aina yoyote ya mipango ambayo adui ameipanga,
in whichever plan, in whichever evil plan that your relatives can plan,
mipango yote miovu ambayo ndugu yako anaweza kaipanga
whether they are in whichever bad they are,
katika ubaya wa aina yoyote,
I am here to inform you that those bad plans can change into the good results.
niko hapa kukuarifu kwamba mipango hiyo miovu inaweza ikaleta matokeo chanya,
They can bring the positive results.
inaweza ikaleta matokeo yaliyo mazuri.
They plan secretly.
Wanapanga kwa siri,
They plan in a bad way,
wanapanga katika namna mbaya, katika namna ya siri sana, lakini kuhakikishie,
in a secret way. But I am to ensure you, if you look upon God and if you walk according to the will of God,
ukimwangalia Mungu na ukatembea katika mapenzi ya Mungu,
their plan can never be fulfilled.
mipango yao kamwe haitatimia.
But rather their plan can change.
Lakini baadaye mipango hiyo inaweza kubadilika
They can change into the positive results.
ikawa matokeo mazuri sana.
That's what I want to talk with you this morning.
Hicho ndicho nataka nikwambie asubuhi ya leo.
The term mission
Neno mipango
is an important official job
ni jambo la msingi ambalo linapangwa,
that somebody is sent somewhere to perform. A mission
kwamba mipango
is an important official job
ni jambo la kiofisi ambalo linapangwa,
that somebody is sent
kwamba mtu anatumwa
Somewhere to perform it.
Mahali fulani ili autekeleze.
That it's an official job
Ni jambo la msingi la kiofisi
that somebody has been sent to perform it.
kwamba mtu ametumwa ili aweze kutekeleza.
It is the performance of a special task.
Ni utekelezaji wa jukumu maalum.
A mission can be defined as a performance of a special task.
Mpango unaweza ukatafsiriwa kama ni utekelezaji wa mpango maalum.
You can see what Saul did by that time.
Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Sauli alifanya kwa kipindi chake,
Saul had a mission
kwamba Sauli alikuwa na mpango
which he was carrying to Damascus.
kwamba ilikuwa aende katika Dameski.
He was going to Damascus
Alikuwa akienda Dameski
and he had a message.
na alikuwa na ujumbe, Alikuwa na mpango,
He had a mission. A mission which he was to fulfill over there.
Na mpango huo ulikuwa kwa ajili ya kutimiza huko Dameski.
When you read the book of Acts,
Ukisoma kitabu cha Matendo,
the book of Acts chapter 22 verse 5,
Matendo ya Mitume 22 mstari wa 5,
it is written,
imeandikwa,
"As also the high priest doth bear me witness, and all the estates of the elders, from whom also I received letters unto the brethren, and went to Damascus to bring them which were there bound unto Jerusalem, for to be punished."
Kama kuhani mkuu naye anishuhudiavyo, na wazee wa baraza wote pia, ambao nalipokea barua kwao kuwapelekea ndugu wale, nikaenda Dameski ili niwaletee wale waliokuwa huko hata Yerusalemu, hali wamefungwa, ili waadhibiwe.
Saul was sent to go to Damascus.
Sauli alitumwa kwenda Dameski.
He was sent there with a mission.
Alitumwa kule akiwa na mpango.
And the mission was very bad.
Na mpango ulikuwa ni mbaya sana.
It was to catch those who were calling upon Jesus,
Nilikuwa ni kwa ajili ya kuwakatilia mbali wale wote ambao walikuwa wakimtia Yesu na kuwaleta Yerusalemu
then bring them to Jerusalem in order to be punished.
ili waje waadhibiwe.
But I want to remind you what happened by that time.
Lakini nataka nikumbushe nini kilitokea wakati ule.
That at the center of the evil mission he had,
Katikati ya ule mpango mwovu alikuwa nao,
God arised a positive result.
Mungu alikuja katika matokeo chanya.
God arised a positive result.
Mungu aliinua matokeo yaliyo chanya.
He changed Saul himself.
Alimbadilisha Sauli mwenyewe.
Then he changed the mission he had.
Alibadilisha mpango aliokuwa nao.
That instead of catching the people over there,
kwamba badala ya kuwakamata watu kule Dameski,
he joined those who were calling upon Jesus.
Aliungana nao wale ambao walikuwa wameitwa kwa ajili ya Yesu.
Then he started preaching about Jesus Christ.
Yeye mwenyewe akaanza kuhubiri kwa habari za Yesu Kristo.
He started saying Jesus is alive.
Akaanza kuhubiri kwamba Yesu anaishi.
He started saying Jesus is alive.
Akaanza kusema Yesu anaishi.
He said Jesus is able.
Akasema Yesu anaweza.
He said Jesus is a healer.
Alisema Yesu ni mponyaji.
Though that was not the mission he was going to perform.
Ingawa huu haukuwa mpango ule ambao alikuwa anaenda kutekeleza.
That was not what he was supposed to go and say.
Hicho ndicho sio kile ambacho alikuwa anatakiwa kwenda kukifanya.
He was not supposed to go there and say what he was now saying.
Hakutakiwa kwenda kule na kusema kile ambacho alianza kukisema.
But as I said before,
Na lakini kama nilivyokwisha kusema kabla,
God can change the evil mission into positive results.
kwamba Mungu anaweza kubadilisha mpango mbaya katika matokeo chanya.
Joseph's brothers
Ndugu zake na Yusufu
had an evil mission against him.
walikuwa na mpango mwovu dhidi yake.
They had an evil mission.
Walikuwa na mpango mwovu.
They had an emergency meeting.
Walikuwa na mkutano wa dharura.
I think you remember what happened to Joseph.
Nafikiri unakumbuka kilichotokea kwa Yusufu.
His brothers went to take care of cattle over there.
Ndugu zake walikwenda kuchunga huko machungani.
And his father told Joseph,
Na baba yake akamuita Yusufu,
"Go and look how your brothers are proceeding."
nenda ukaangalie ndugu zako wanaendeleaje.
While he was going, his brothers saw him while he was far.
Wakati akienda, Ndugu zake walimwona akiwa mbali sana.
When they saw him while he was far, the Bible says they had an emergency meeting.
Walipomwona akiwa mbali, Biblia inasema wakawa na mkutano wa dharura.
They had an emergency meeting.
Wakawa na mkutano wa dharura.
They had a single agenda in that meeting.
Wakawa na agenda moja katika mkutano ule.
The agenda in that meeting was
Na agenda katika mkutano huo ilikuwa
to plan how to dismiss Joseph,
ni kupanga namna ya kumuondoa Yusufu.
to plan how to sweep away Joseph,
Ni kupanga namna ya kumuua Yusufu.
to plan how to dismiss the history of Joseph.
Ni kupanga namna ya kuondoa kabisa historia ya Yusufu.
That was their mission.
Huo ndio ulikuwa mpango wao.
That was the agenda of the meeting.
Hiyo ndio ilikuwa agenda ya ule mkutano.
That was the agenda of that gathering.
Huo ndio ulikuwa mpango wa ule mkutano.
It is true that Joseph was not aware of what was being planned.
Ni kweli Yusufu hakuwa anajua kilichokuwa kinapangwa.
He was not aware of the evil mission being planned.
Hakuwa akijua kabisa ule mpango mwovu dhidi yake.
But God knows the mission.
Lakini Mungu alijua ule mpango.
They planned the mission.
Walipanga ule mpango, wakatekeleza ule mpango.
They fulfilled the mission. When they completed, they went back home.
Walipomaliza wakarudi nyumbani.
When they went back home, they started telling lies to his father.
Waliporudi nyumbani wakaanza kumdanganya baba yao
They said, your son has been slaughtered by the animal.
kwamba kijana wako ameuawa na mnyama,
He has been eaten by a dangerous animal.
ameliwa na mnyama mkali,
In order to sweep away the history that his father can never remember about Joseph again.
ili kuondoa ile historia yake, kwamba ili baba yake asije akakumbuka kwa habari ya Yusufu tena.
Let me tell you one thing.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
There are the people who might be planning bad things to you.
Inawezekana wako watu wanapanga mpango mbovu kwa ajili yako.
There are the people who might be planning bad, bad, bad issues to you.
Wako watu wanaopanga mpango mwovu kwa ajili yako.
There are the meetings which are taking place somewhere for you.
Viko vikao vinakaliwa kwa ajili yako.
There are the meetings which are planning something bad to you.
Iko mikutano ya mipango kwa ajili yako inapangwa ili kukuondoa.
They are planning to dismiss you. Let me tell you one thing.
Ngoja nikwambie jambo moja.
God is together with you always.
Mungu yuko pamoja na wewe, pamoja na wewe siku zote.
God is together with you always.
Mungu yuko na wewe siku zote.
They are planning in secret.
Wanapanga kwa siri.
It is true that you don't know what are they planning.
Ni kweli kabisa hujua wanachokipanga, lakini Mungu anajua mipango yao.
But God knows their plan, their evil mission is going to change.
Mipango yao miovu inaenda kubadilika.
Their evil mission is going to bring the positive results.
Mipango yao miovu italeta matokeo chanya kabisa.
Just call upon God.
Muite Mungu tu.
Just walk according to God's will.
Muite, tembea katika mapenzi ya Mungu.
He will intervene in your situation.
Ataingilia katika hali hizo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
This is what happened.
Hiki ndicho kilichotokea.
In those days, you can read the book of Genesis chapter 37,
Katika siku hizo, unaweza ukasoma kitabu cha Mwanzo sura 31, 37
verse 19 to 20.
mstari wa 19 hadi wa 20.
Let me read because I have got an important time.
Ngoja nisome kwa sababu na muda mchache.
The time is very enough.
Muda unatosha.
Genesis 37,
Mwanzo 37
verse 19 to 20.
mstari wa 19 na wa 20.
It is written like this.
Imeandikwa kama ifuatavyo.
And they said one to another. This is a meeting. And they said one to another,
Na wakasemezana kila mmoja wao, sikiliza,
behold, this dreamer is coming.
hizi ndoto zinakuja.
The dreamer is coming.
Hii ndoto inakuja.
Come now. Come now, therefore, and let us slay him and cast him into some pit. And we will say some evil beast has devoured him, and we shall see what will become of his dreams.
Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakapokuwa ndoto zake.
Remember, the meeting was against the brothers of Joseph.
Kumbuka mkutano ulikuwa kwa ndugu zake kabisa na Yusufu.
And this meeting had a chairperson.
Na mkutano huu ulikuwa na mwenyekiti.
And the chairperson was Joseph's brother.
Na mwenyekiti alikuwa ni kaka yake na Yusufu.
They were planning to kill Joseph.
Walikuwa na mpango wa kumuua Yusufu.
They said,
Walisema,
look here,
Tazama,
the dreamer is coming.
yule jamaa wa ndoto anakuja.
He is coming.
Anakuja.
Now, because he is coming,
Na sasa kwa sababu anakuja,
let us now kill him.
na tumuue sasa.
Let us kill him and throw him into the pit.
Na tumuue na tumtupe kwenye birika.
And after throwing him into the pit,
Na baada ya kumuua na kumtupa kwenye birika,
we can slay down the animal.
na tutasema
We can slaughter the animal.
tutamuua mnyama,
Then we can smear the blood of that animal onto his clothes.
na ataipaka hiyo damu ya huyo mnyama kwenye nguo zake,
Then we can take those clothes to his father
na atachukua hizo nguo zake kwa ajili ya baba yake,
and tell his father that the dangerous animal has eaten your son.
na tutamwambia baba yake kwamba mnyama mkali amemla mtoto wako.
Look how the mission was very evil.
Angalia jinsi mpango ulivyokuwa mbaya.
Look how the mission was very bad.
Angalia mpango ulikuwa muovu.
People are planning in a very short time.
Watu wanapanga katika muda mfupi sana.
The mission was completed.
Ule mpango tayari ulikuwa umeshakamilika.
Then Joseph was not aware of what was taking place.
Yusufu wala hakujua kinachoendelea.
He went to them.
Akawaendea,
After reaching where they were, they completed their mission.
na baada ya kuwafikia walipokuwa, wameshamaliza ule mpango wao.
After fulfilling their evil missions,
Baada ya kutimiza huo mpango mwovu,
they tried to find the way to prove that they are not the part of the disappearance of that young person.
wakatafuta namna ya kuweza kuthibitisha kwamba sio wao waliokuwa wamemuua Yusufu.
They tried to find the way, the evidence, to prove that they were not the part and parcel of the disappearance of Joseph.
Wakatafuta namna, ushahidi ili kuthibitisha kwamba wao hawakuwa sehemu ya kuuawa kwa Yusufu.
They tried to find the evidence.
Wakatafuta ushahidi,
And the evidence was the clothes.
na ushahidi ulikuwa ni zile nguo.
The evidence was his clothes.
Na ushahidi ulikuwa ni zile nguo zake Yusufu.
The clothes which were smeared by the blood.
Nguo ambazo zipakwa na ile damu.
They took those clothes, then they took to his father.
Wakachukua zile nguo na akampelekea baba yake.
Then they delivered them as an evidence.
Wakapeleka zile nguo kama ushahidi.
They said, look here, your son has been slaughtered by the animal.
Wakasema, angalia baba, kijana wako ameliwa na mnyama.
And therefore we met only the clothes.
Kwa hiyo tumekuja tu hizi nguo tumeziona.
We met the clothes.
Tumekuta hizi nguo,
Now we have brought them to you.
tumekuletea baba,
Therefore your son is no longer alive.
kwamba kijana wako haishi tena.
Of course, because of that evidence,
Na kwa sababu ya huo ushahidi,
their father said, yes, it is over.
baba yao akasema sawa, haina shida.
He thought that the mission, he thought that the history is over.
Aliona kabisa kwamba historia imeshakwisha.
He thought that his son's history is over.
Aliona kabisa kwamba historia ya kijana wake tayari imeshaisha.
When you read the book of the same book we have read,
Ukisoma kitabu hicho tulichokisoma
31 and 32, they slaughter an animal,
31 na 32, wakamuua yule mnyama.
smear the blood unto Joseph's cloth.
Yes.
They slaughter an animal.
Wakamuua yule mnyama
Then they smeared the blood unto those clothes.
na wakazipaka ile damu kwenye zile nguo, na wakamchukulia wakampelekea baba yao.
Then they took to his father. The father accepted the results because of the evidence.
Baba alipokea ile hali kutokana na ule ushahidi.
He thought that the explanation which was given to him,
Alidhani kuwa yale maelezo aliyopewa
which were supported by the evidence,
ambayo yalisapotiwa na ule ushahidi kwamba ilikuwa ni kweli, ingawa haikuwa kweli kabisa.
was true, though it was not true. Joseph's brother
Ndugu zake na Yusufu walikuwa wamefurahi
were now happy that their mission was now fulfilled.
kwamba mpango wao umeshatimia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
They said the mission is over.
Walisema ule mpango tayari.
They thought the mission is over
Waliona kwamba tayari ule mpango ushatimia,
because the father has accepted their message.
kwa sababu baba yao alikubali ule ujumbe.
But let me tell you, the mission was not yet fulfilled.
Lakini ngoja nikwambie, mpango ulikuwa bado haujatimia kabisa.
The mission was not over.
Mpango haukuwa umekamilika.
Yes, it was a bad mission.
Ndiyo, ulikuwa ni mpango mwovu, walitimiza kwa ubaya, lakini ndani ya mpango mwovu, ndani ya mpango huo mwovu,
They fulfilled it badly. But within that bad mission, within that evil mission, God was still In the midst of that mission.
Mungu alikuwa katikati ya huo mpango.
God was still together with Joseph.
Mungu alikuwa pamoja na Yusufu.
It doesn't matter where he was taken.
Haijalishi kwamba alichukuliwa,
He was taken into the new land.
alichukuliwa kwenye nchi ya mbali.
He didn't know where he was by that time.
Hakujua alikuwa wapi wakati huo.
But God was together wherever he went.
Lakini Mungu alikuwa pamoja na yeye mahali popote alipokwenda.
God is together with you wherever you are.
Mungu yuko pamoja na yeye wakati popote ulipokuwa.
Wherever you can be taken, your God is alive.
Utakapochukuliwa mahali popote, Mungu anaishi.
Your God is there.
Mungu yuko mahali hapo.
Whether you can be taken to somewhere,
Hata ukichukuliwa mahali pengine popote,
whether you can be transferred from one place to another,
hata ukisafisha mahali pamoja kwenda mahali pengine, Mungu yuko hapo.
your God is there. People can plan in a secret.
Mungu, watu wanaweza kupanga katika siri sana.
They can plan secretly.
Wanaweza kupanga kwa siri mno.
But God has got a good news for that plan.
Lakini Mungu anao ujumbe mwema katika mpango huo.
There are good news in that plan.
Uko ujumbe mzuri katika mpango huo.
There are good news in that bad plan.
Uko ujumbe mzuri katika mpango mwovu.
The bad plan can bring the positive results.
Mpango mwovu unaweza kuleta matokeo chanya.
Good results can come out from the bad evil.
Matokeo mazuri yanatokea katika mpango huo mwovu.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
I don't know where are you passing right now.
Sijui unapitia nini sasa.
People can plan badly.
Watu wanaweza
People can plan badly to you.
kupanga maovu kwa ajili yako.
People can plan badly to you.
Watu wanaweza kupanga mabaya kwa ajili yako.
They can plan the missions.
Wanaweza kupanga mpango.
They can say, let us finish this person.
Wanaweza kusema ngoja tumalize huyu mtu.
You can never be finished.
Huwezi ukamalizwa.
You can never be finished.
Hauwezi kumalizwa.
Your God is alive.
Mungu wako anaishi.
As he is a living God.
Na ni Mungu anaishi.
As he is a living God.
Na ni Mungu anayeishi.
As he is a living God.
Na kama ni Mungu anayeishi,
He can never allow your dismissal.
hawezi kuruhusu uondolewe.
He can never allow your dismissal.
Hawezi kuruhusu uondolewe.
Their dismissal
Kuondoa
is not God's dismissal.
kwao sio kuondoa kwa Mungu.
Their dismissal is not God's dismissal.
Kuondoa kwao sio kukuondoa kwa Mungu.
They can dismiss you in front of your face.
Wanaweza kukuondoa wewe katika macho yao, lakini kwa Mungu yuko pamoja na wewe.
But to God, He is together with you. He is together with you.
Yuko pamoja na wewe.
Wherever you can be, whatever you are doing, trust upon Him.
Mahali popote unapokuwa, chochote unachokifanya, mtumaini Mungu.
Trust upon Him. He is God Almighty.
Mtumaini Mungu. Ni Mungu mkuu.
He can perform.
Anaweza kafanya, anaweza kuwa pamoja na wewe
He can be together with you. Within the evil mission.
katika huo mpango mwovu.
Within the evil mission,
Katika mpango huo mwovu,
good results can be expected.
matokeo mazuri yanaweza katokea, yanaweza katarajiwa.
To God,
Kwa Mungu
that was the starting of a new chapter to Joseph.
ulikuwa ni mwanzo wa ukurasa mpya kwa ajili ya Yusufu.
They sold him.
Walimuuza,
They thought the mission is over.
wakaona kwamba mpango wao tayari umekamilika.
It was over to them.
Ulikuwa ni mwisho kwao, lakini kwa Mungu
But to God, it was the starting point.
ilikuwa ni sehemu ya kuanzia.
To them, it was night.
Kwao ilikuwa imeisha,
To God, it was morning.
lakini kwa Mungu ilikuwa ni asubuhi.
To them, the mission was over.
Lakini kwao mpango ulikuwa umekamilika,
To God, the mission was starting.
kwa Mungu mpango ndio umeanza.
When we read the book of Genesis,
Ukisoma kitabu cha Mwanzo
chapter 45, verse 4
45 mstari wa 4 na wa 5,
and 5, it says,
inasema,
And Joseph said to his brothers, "Come near to me, I pray you." And they came near, and he said, "I am Joseph your brother, whom you sold unto Egypt. Now, therefore, be not grieved, nor angry with yourselves, that you sold me here, for God did send me before you to preserve life."
Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu basi. Wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu.
Amen. Praise the Lord.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
This is now Joseph telling them
Hapa sasa Yusufu anawaambia ndugu zake
that do not be grieved
kwamba msihuzunike
just because you sold me here.
kwa sababu eti mliniuza huku Misri.
That Was not your mission.
Kwamba huu haukuwa mpango wenu,
The mission that you had by that time now has changed.
kwamba mpango mliokuwa nao kipindi hicho
Has changed.
kwamba sasa umebadilika.
God brought me here in order to preserve the life of the people, in order to preserve your life.
Mungu amenileta hapa ili kuhifadhi maisha ya watu, ili kuhifadhi maisha yenu,
Therefore, God can preserve you in an evil mission that the people had for you.
kwamba Mungu anaweza kutunza wewe katika mpango huo mwovu ambao umepangwa kwa ajili yako.
The evil mission that the people might have upon your life. The bad mission that the people might have upon your life.
Mpango mwovu ambao anaweza kuwa watu kwa ajili ya maisha yako,
God can preserve you in order to preserve that person.
Mungu anaweza kukuhifadhi ili uweze kuhifadhi maisha ya watu wale.
Now Joseph told them,
Sasa Yusufu anawaambia ndugu zake, nimekuja huku, Mungu amenileta huku ili kuhifadhi maisha yenu.
I came here. God brought me here in order to preserve your life. Therefore, don't be grieved.
Kwa hiyo msihofu, msihuzunike, msikasirike
Don't be grieved. Don't be angry by yourself just because you sold me here.
kwa sababu tu mliniuza huku.
Don't be angry just because of what you did for me.
Msikasirike kwa sababu ya kile mlichokifanya kwa ajili yangu.
Don't be grieved just because of what you did for me.
Msihuzunike kwa sababu ya kile mlichonifanyia mimi.
In other words, he is saying, don't be grieved because of the bad mission you had for me by that time.
Katika namna nyingine anasema usihuzunike kwa sababu ya mpango mwovu uliokuwa nao kwa ajili yangu kwa kipindi hicho, lakini furahini
But be happy because God brought me here in order to make you alive right now.
kwa sababu Mungu amenileta huku ili Mungu muendelee kuishi mpaka sasa.
Therefore, I am here for you to be alive.
Kwa hiyo niko hapa kwa ajili yenu ili muendelee kuishi.
I am here to preserve your life.
Niko hapa kuhifadhi maisha yenu.
That's what God did do for you.
Hicho ndicho Mungu anafanya kwa ajili yako.
That's what God do for you.
Hicho ndicho Mungu anafanya kwa ajili yako.
People can plan badly in your life.
Watu wanaweza kupanga, na wakati ujao, katika wakati ujao utakuwa wewe ndio msaidizi wao.
In the coming time, you will become their savior. You will serve them.
Utahifadhi maisha yao, utawasaidia, utawahifadhi.
You will help them. You will preserve them. That's God's mission.
Kwamba mpango wa Mungu, iko mipango miovu, mipango yao miovu, mipango yao miovu,
Their evil mission, their evil plan, their evil plan that they are planning in secret can never be fulfilled.
kwamba waliokuwa ikipanga kwa siri haiwezi kutimizwa.
What can be fulfilled in your life is God's mission.
Kitu ambacho kinaweza kutimia katika maisha yako ni mpango wa Mungu.
God's mission in your life is very, very important.
Mpango wa Mungu katika maisha yako ni wa muhimu sana.
God's mission in your life is very, very important.
Mpango wa Mungu katika maisha yako ni wa muhimu sana.
You know they killed Jesus. They killed Jesus Christ.
Walimuua Yesu, walimuua Yesu,
They killed Jesus. And the people who killed Jesus were the people whom Jesus helped them.
na watu waliomuua Yesu ni wale ambao Yesu alikuwa akiwasaidia.
Jesus helped them during their needs.
Aliwasaidia kabisa katika huduma yake.
Jesus helped them when they were in need.
Yesu aliwasaidia wakiwa katika uhitaji.
Jesus helped them when they were sick.
Yesu aliwasaidia wakiwa wakiumwa.
Then Jesus helped them.
Yesu aliwasaidia.
But what amazing is the time.
Lakini kinachoshangaza ni wakati ulikuja wakati na wakamkamata kama ni mtu ambaye ni mwizi, wakamchukua kwenda msalabani na wakamuua.
It came the time that they caught him just like a thief. Then they took him to the cross. Then they killed him. They thought they were happy that the mission is over, that the plan is over.
Wakatazamia, wakafurahi kwamba mpango uko umekamilika, kwamba mpango uko tayari.
The plan was not over.
Mpango haukuwa tayari.
The plan was not over.
Mpango haukuwa umekamilika.
God's plan was Jesus to go to the cross.
Mpango wa Mungu ilikuwa ni Yesu afe msalabani.
When he got to the cross, he will be buried.
Anapoenda msalabani, ili
He will be buried.
atazikwa.
When he will be buried, in the third day, he will resurrected.
Akishazikwa katika siku tatu atafufuliwa, atatoka katika kaburi, na akitoka kaburini watu watakuwa na tumaini itakuja tena, tumaini itakuja tena.
He will come out of the grave. When he come out of the grave, people will be helped again. New hope will come again. New hope will come again. Let me tell you one thing.
Ngoja nikwambie jambo moja,
Your God is alive.
Mungu wako anaishi.
The same God. The same God who was with Joseph is here today.
Mungu yule yule ambaye alikuwa na Yusufu yuko hapa leo.
It is your God even today.
Ni Mungu wako hata leo.
Trust upon him.
Tumaini tu juu yake, mtumaini tu yeye.
Trust upon him. The same God who was there by that time is alive even today.
Mungu yule yule ambaye alikuwa wakati ule anaishi hata sasa.
He is unchangeable God.
Ni Mungu asiyebadilika, hawezi kubadilika, Hawezi kubadilika.
He cannot change. He cannot Change. His mission can never be changed by the environment, by the people, by any circumstances.
Mpango wake hawezi kubadilishwa na mazingira, na watu, na jambo lolote.
His missions are true.
Mpango wake ni kweli.
His missions are there to be fulfilled.
Mpango wake iko pale ili iweze kutimizwa.
Walk according to his word.
Tembea katika njia zake, tembea katika njia yake katika maisha yako.
Walk according to his word. He is your God. He is your God.
Ni Mungu wako, ni Mungu wako, ni Mungu wako, ni baba yako.
He is your God. He is your God. He is your Father. Walk according to his word.
Tembea katika njia zake, tembea katika njia zake.
Walk according to his word. Let them plan. Let them plan.
Acha mipango yao, acha mipango yao, chochote wanachokipanga wacha wapange.
Let them plan. Whatever they are planning, let them plan. Call upon the God of heaven.
Mwite Mungu wa mbinguni, mwite Mungu wa mbinguni, wacha wapange.
Call upon the God of heaven. Let them plan. God is preparing you for you to become their helper.
Mungu anakuandaa ili uweze kuwa msaidizi wao, ili uwe msaidizi wao, ili uweze kuwa msaidizi wao, ili wasaidie wao.
For you to become their helper. For you to become the helper. For you to help them. One day, one day, one day, one day, they will come to you crying.
Siku moja, siku moja, siku moja watakuja kwako wanalia, watakuja kwako wakilia, watakuja kwako wakilia,
They will come to you crying. They will come to you crying, needing your help. While in need of help. While in need of help.
wakihitaji msaada, wasaidie, wasaidie kama alivyofanya Yusufu.
Help them. Help them. As Joseph did. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
As Joseph did.
Kama alivyofanya Yusufu.
Don't mind what will happen, where you will be taken.
Usijali nini kitatokea, utachukuliwa kwenda wapi,
So far, God is at the throne. So far, God is in throne.
kwa sababu Mungu yuko kazini.
Don't worry.
Usiogope,
You are safe.
uko salama.
The evil mission was changed into the positive results.
Mpango wao mwovu ulibadilishwa na kuwa matokeo chanya.
They didn't know
Hawakujua
what they were doing,
kile walichokuwa kikifanya, lakini Mungu alijua.
but God known. They had evil missions for Joseph,
Walikuwa na mpango mwovu kwa ajili ya Yosefu,
but God had a good plan.
lakini Mungu alikuwa mpango mzuri.
And the good plan that he had
Na mpango huo mzuri aliokuwa nao
was not for Joseph only,
sio tu kwa ajili ya Yusufu peke yake,
but for all of them.
lakini ni kwa ajili ya wao wote kwa ujumla wao.
The evil mission,
Mpango wao mwovu
as according to them, was over.
kwa matazamo yao ulikuwa umeshakamilika.
They thought the mission was over.
Walidhani kwamba ule mpango umeshakamilika,
But this end was the starting of God.
lakini mwisho ule ulikuwa ni mwanzo wa Mungu.
This end was the starting of God.
Ule mwisho wao ulikuwa ni mwanzo wa Mungu.
Evil mission that the devil may have on us, the evil mission that the devil may have on us
Mpango mwovu, kwamba mpango mwovu ambao shetani anaweza akawa nao kwa ajili yetu
can change into blessings.
inaweza ikabadilika kuwa baraka.
Always the devil plans badly upon our life.
Siku zote shetani ana mipango miovu katika maisha yetu, lakini kumbuka
But remember, always God is on our side.
kwamba siku zote Mungu yuko upande wetu.
We need to know this.
Tunatakiwa kujua hili.
It is true that we have got the enemy, and that enemy is known as the devil.
Ni kweli kwamba tunao maadui, na hao maadui wanao shetani,
And that devil always plan badly to you.
na huyo shetani siku zote ana mipango miovu kwa ajili yetu.
He has got a lot of agents.
Ana mawakala wengi sana,
He has got a lot of agents.
ana mawakala wa kutosha.
Among of the agents are the people.
Miongoni mwa mawakala hao ni watu,
The other agents are the environment, circumstances.
na mawakala wengine ni mazingira.
Among the agents are the people.
Miongoni mwa hao mawakala ni watu.
They can plan badly to your life.
Wanaweza kupanga mabaya kwa ajili ya maisha yako, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja.
But let me tell you one thing. Remember, God is on your side always.
Kumbuka, Mungu yuko upande wako siku zote.
God is on your side always.
Mungu yuko upande wako siku zote, sio kwa siku moja, sio kwa siku mbili.
Not for one day. Not for 2 days. He is on your side always.
Yuko upande wako siku zote.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is very, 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 very amazing.
Kwamba hii inashangaza mno,
That he is together with me always.
kwamba yuko pamoja na mimi siku zote.
When we read about the book of Rome,
Ukisoma kitabu cha Warumi
chapter 8, verse 31,
sura ya 8 mstari wa 31,
Rome chapter 8 verse 31.
Warumi 8 mstari wa 31.
The book of Romans.
Warumi 8 mstari wa 31.
It is written, what shall we then say to these things?
Imeandikwa,
If God be for us, who be against us?
basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
This is a question.
Haya ni maswali.
The question needs to be answered by you.
Maswali haya yanatakiwa kujibiwa na wewe.
Here the Bible says,
Hapa Biblia inasema,
what shall we then say? Well, what shall we then say to these things?
basi tuseme nini juu ya hayo?
If God be for us,
Mungu akiwa upande wetu,
who be against us?
ni nani aliye juu yetu?
Who is that person?
Nani huyo mtu?
Are the people?
Ni watu?
It's the circumstance.
Ni mazingira?
Who is that?
Ni nini hicho?
What is that?
Hicho ni nini?
What can we say about all these things?
Tunaweza kusema nini kwa habari ya hivi vitu vyote?
If God is on our side,
Kama Mungu yuko upande wetu,
who else can be on us?
nani atakuwa juu yetu?
Who else can be against us?
Nani atakuwa kinyume chetu?
If God is together with you,
Kama Mungu yuko pamoja na wewe,
if God the Creator is together with you,
kama Mungu muumbaji yuko pamoja na wewe,
who else can be against you?
nani atakuwa kinyume chako?
And if somebody can be against you,
Na kama kuna mtu fulani atakuwa kinyume chako,
who can be succeeded?
nani atafanikiwa?
Which mission can be succeeded in your life?
Mpango upi unaweza ukatekeleza kwenye maisha yako?
If God is in your side, if God is in your turn, then who else can be against your life?
Kama Mungu yuko upande wako, kama Mungu yuko upande wako, sasa nani atakuwa kinyume chako?
Then, if somebody is against your life,
Na kama mtu fulani yuko kinyume na maisha yako, nani anaweza akafanikiwa?
whom one can be succeed? Whom one can succeed?
Nani atafanikiwa?
Which mission can be succeeded?
Mpango upi utafanikiwa?
Which plan can be succeeded?
Mpango upi utafanikiwa?
When God is in our to us, when God is in our side, no plan, no mission, no whatever that can be succeed in the name of the Lord.
Mungu akawa akiwa upande wetu, Mungu akiwa upande wetu, hakuna mpango, hakuna mpango, hakuna chochote ambayo inaweza kufanikiwa katika jina la Bwana.
When we are together with Him, He is God Almighty.
Tukiwa pamoja na Mungu, ni Mungu mkuu.
He is God Almighty.
Yeye ni Mungu mkuu, anaweza.
He is able. He is the performer.
Ni Mungu anayefanya, anaweza akafanya, anaweza akabadilisha, anaweza akabadilisha,
He can perform. He can change. He can change the negative to become the positive.
akabadilisha yaliyo hasi kuwa chanya, anabadilisha yaliyo hasi yakawa chanya, yakawa chanya.
He can change the negative to become positive. To become positive. The impossible are possible before Him.
Inawezekana, inawezekana juu yake, inawezekana.
The impossible are possible before Him.
Yasiyowezekana yanawezekana kwake, yasiyowezekana yanawezekana
The impossible are possible. The impossible are possible in the name of the Lord.
yanawezekana katika jina la Bwana.
Your side.
Akiwa upande wako,
Who else can be against you?
nani anaweza kuwa kinyume chako?
If people can plan evil missions,
Kama watu watapanga mipango miovu
if they can plan badly to you, God is on your side.
na Mungu yuko upande wako,
Which mission can be fulfilled then?
mpango upi utatimizwa tena?
Together with God, we are conquerors and more than conquerors.
Pamoja na Mungu ni washindi na zaidi ya washindi.
Together with God, we are conquerors.
Pamoja na Mungu sisi ni washindi.
Together with God, you are the conqueror.
Pamoja na Mungu wewe ni mshindi.
Together with God, you become the conqueror in the name of the Lord.
Pamoja na Mungu unakuwa mshindi katika jina la Bwana.
Not because of the power, not because of the knowledge, not because of what you have, not because of the wealth, but because of Jesus Christ.
Sio kwa sababu ya nguvu, sio kwa ajili ya maarifa, sio kwa ajili ya kile ulicho nacho, sio kwa, lakini kwa ajili ya Yesu Kristo.
Because he is God.
Ni kwa sababu yeye ni Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu, ni Mungu muumbaji.
Because he is God. He is the creator. He is able.
Yuko anaweza kafanya.
He can perform. He is your father.
Yeye ni baba yako.
Call him my father.
Muite baba yako.
Call him my father.
Muite yeye baba yako.
Call him my father.
Muite yeye baba yako.
Make your father.
Mfanye awe baba yako.
Make him your father.
Mfanye Mungu awe baba yako.
Make him your father.
Mfanye awe baba yako.
Call upon his name in the difficulties.
Litie jina lake katika magumu.
Call Upon the name in the difficulties.
Litie jina lake katika magumu, litie jina lake.
Call upon that name. That name is able.
Lile jina linaweza.
That name is performing.
Lile jina linaweza kafanya.
That name is able.
Lile jina linaweza.
That name is able.
Lile jina linaweza.
That name is able.
Lile jina linaweza.
Say amen in the name of the Lord.
Sema amina katika jina la Bwana.
Hello.
Halo, kama Mungu yuko upande wangu,
If God is on my side, who else can be against me?
nani atakuwa juu yangu?
Who else can be against me?
Nani atakuwa kinyume changu?
Who else can be against me?
Nani atakuwa juu yangu?
Hello.
Halo, Mungu ni muumbaji.
God is the creator. God is your father.
Mungu ni baba yako.
God brought you purposely.
Mungu anakujua vizuri,
He saved you purposely. He has got the mission.
aliyokuokoa kwa kusudi. Anao mpango, anao mpango mzuri kwa ajili yako, ana mpango mzuri kwa ajili yako.
He has got the good mission for you. He has got the good plan for you. It doesn't matter what are you passing right now.
Haijalishi unapitia vitu gani, haijalishi kitu kipi ambacho unapita sasa hivi, haijalishi katika magumu unayokutana nayo, Mungu anao mpango.
It doesn't matter what are you facing right now. It doesn't matter the difficulties they are facing you. God has got the mission. Take this.
Chukua hii, chukua hii.
Take this. God has got the mission.
Mungu anao mpango.
God has got the mission for your life.
Mungu anao mpango katika maisha yako.
God has got the mission for your life.
Mungu anao mpango katika maisha yako.
God has got the mission for your life.
Mungu anao mpango kwa ajili ya maisha yako.
And his mission
Na mpango huo na mpango wake lazima utimie katika jina la Bwana.
must be fulfilled in the name of the Lord. It must be fulfilled.
Lazima utimie, lazima utimie katika mazingira aina yoyote.
It must be fulfilled in whichever kind of the environment, in whichever kind of the circumstances, they must be fulfilled.
Haijalishi mazingira unakutana nayo, lazima utimie.
Let them talk.
Wacha waongee, wacha waongee, wacha wajadili, wacha waimbe, wacha wacheze, acha wafanye chochote wanachokifanya.
Let them talk. Let them discuss. Let them sing. Let them dance. Let them do whatever they're doing. Your mission to God must be fulfilled.
Mpango wa Mungu lazima utimie.
Leave away him.
Achana nao, waache, achana nao.
Leave away them. Leave away them. God is on the way.
Mungu yuko kazini.
God is on the throne.
Mungu ni mpangaji.
God is on the throne.
Mungu ambaye ni mpangaji.
You are God.
Mungu wako, Mungu wako, Mungu wako anaweza kafanya.
You are God. You are God. Can perform. Your God can perform.
Mungu wako anaweza kafanya.
Your God, your God can do.
Mungu wako anaweza kafanya katika jina la Bwana.
In the name of the Lord. The time is over. You can stand up.
Muda umeisha, waweza kusimama.
Let us stand up.
Naomba tusimame.
Remember one thing.
Kumbuka jambo moja,
It doesn't matter what bad is being planned in your life.
haijalishi mpango mwovu aina gani mpango kwa ajili ya maisha yako.
Though it is true that the devil plans bad, has got bad, bad missions in our life.
Ni kweli kwamba shetani ana mpango mwovu kwa ajili ya maisha yetu, lakini kumbuka huu mstari,
But remember this verse. If God is on our side,
kama Mungu yuko upande wetu,
who else can be against us?
nani atakuwa juu yetu?
And we can perform all issues.
Tunaweza kufanya mambo yote,
Not because of the knowledge you have.
sio kwa sababu ya maarifa ulionayo,
Not because of the money you have.
sio kwa ajili ya fedha ulionazo,
And not because of the good parents you have.
sio kwa ajili ya wazazi wazuri ulionao,
But just because you have got the nice Father.
ni kwa sababu tu na Mungu mkuu,
And he is known as God Almighty.
na anajulikana kama Mungu mkuu.
Be blessed.
Mungu akubariki.
Welcome, welcome, Pastor.
Karibu mchungaji.
Ongeza makofi mengi sana kwa Bwana Yesu. Ambayo unayo, ambayo unahisi katika maisha yako adui ametengeneza mpango. Ujumbe huu unatuambia kwamba Mungu atageuza. Yaani Mungu atageuza mabaya yote yanayoelekezwa kwako kuwa mema. Hata kama shetani angepanga kila mpango, mwisho wake Mungu atageuza kuwa mema. Kwa hiyo siku zote Mungu ni mshindi. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba sisi tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu aliye upande wetu ni mkuu. Sasa kama una changamoto yote unahitaji maombezi, sogea madhabahuni ili tuweze kuomba pamoja.
Wanasema chura ukimpiga teke unamsogeza tu, piga teke anasogea, anaendelea na safari. Kwa hiyo ukiwa pamoja na Mungu hakuna litakaloshindikana, yote yawezekana kwa Mungu. Hata kama shetani anapanga mipango mibaya dhidi yako, lakini Mungu anageuza kuwa mema. Biblia inasema nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, katika kuwapatia mema, katika kuwapatia mema, katika kuwapatia mema, katika kuwapatia mema. Wale jamaa walipomuuza Yusufu wakarudi nyumbani wakamwambia baba, mnyama mkali amemla mwanao. Baba akaandaa matanga, akamaliza matanga, alijua Yusufu kishakufa. Lakini nakwambia, sikiliza, hata kama adui amekusudia kukuzika, yani anazika kabisa mambo yako, mimi nakwambia hivi, kama ambavyo walifikiri Yusufu amezikwa, siku nyingine wanakutana naye, ndio bosi wao. Wanahitaji kula mikononi mwake, wanahitaji Yusufu awasaidie. Sikiliza, huyu Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Hata kama wangesema tumemfukia, mwambie nitafufuka. Hata kama wamekufukia wakasema tayari tumemaliza, tumemfukia yule jamaa, tumemfukia yule mama. Hey. Yusuf alidhani.